Karibu sana. Niseme na wewe mfanyabiashara ambaye umefanya biashara, umetafuta wateja, umetengeneza engo yako, yani umejipata katika mazingira kwamba sasa hapa nimekaa kwenye njia, biashara inajilipa, biashara inajitengeneza, tayari una wateja wa kutosha, unapungukiwa mtaji, vitu haviwezi ukaenda, vitu haviwezi ukaenda, yani ujue safari yako ndio imeishia hapo, kwa sababu bila mtaji hamna kitu ambacho utakuwa unafanya. Zaidi zaidi utakuwa unapoteza muda, yaani kwamba umefika kiwango fulani mambo hayawezi kwenda. Sasa leo nataka nikueleze namna gani unaweza kujikwamua. Acha woga, acha woga, tengeneza mazingira mazuri, kutana na washauri wazuri, tengeneza njia nzuri ambayo itakusaidia wewe uweze kukopa kiasi cha pesa kulingana na msingi wako. Ushauri utaweza kushauriwa, tengeneza mazingira ambayo yatakufanya sasa uanzie pale kwenda mbele, ndiko kukua kulivyo. Tukutane na mimi katika ninapoelezea jambo hili, ninapoelezea umuhimu na faida za kukopa. Mimi naitwa Wilson, hii ni UremboCorner. Nisikilize mpaka mwisho. Karibu. Nataka kushauri kitu kimoja. Kama wewe ni mwoga, kama wewe ni mvivu, huwezi kufanikiwa. Kwa sababu tayari wewe ni mwoga, utafanikiwaje? Wewe ni mvivu, utafanikiwaje? Kwa hiyo mawazo ya uvivu kwanza yaweke pembeni. Faida ya kwanza, unapokopa inakuongezea kasi ya wewe kutafuta. Kasi ya wewe kutafuta, yani unazidi kutafuta zaidi, yani unahangaika zaidi. Kama ulikuwa unafanya kitu kwa uzembe uzembe, sasa inakusaidia kusukuma, na kama inakusukuma tayari inakupeleka katika sehemu nzuri. Pili, inakuchochea, yani inachochea kasi ya maendeleo, maendeleo ya biashara yako inasogea mbele. Kama ulikuwa hauna hiki na hiki na hiki, unaongezeka, unasogea hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo biashara yako inakuwa. Hizo zote ni faida. Ukuze network, yani ukuze, yani unavyokopa, nafikiri unatoka katika kiwango cha watu hao unakuja kiwango kingine. Unakopa, unaongeza network ya kibiashara, network ya wateja wanaongezeka. Kama ulikuwa unacheza na ukanda fulani, unaongezeka ukanda fulani. Kama ulikuwa na tawi moja, unaongeza tawi nyingine. Kwa hiyo network inaongezeka, network yako ya kibiashara inaongezeka na umaarufu wako unazidi kusogea kibiashara unakuwa. Katika kumalizia, umakini unaongezeka. Yaani unakuwa serious zaidi. Kama ulikuwa na mzamzaa, unafanya vitu ili mradi unacheza, umakini unaongezeka katika kile unachokifanya. Hizo ni faida ambazo zinaweza kukufanya wewe ukue. Ni faida ambazo zinaweza ni positive, ni faida chanya ambazo zinaweza kukufanya wewe ukasogea mbele. Ni faida ambazo watu wote unaoona wameendelea, 75% wamekopa. Wale wafanyabiashara wakubwa unaowajua wote, ukienda katika taasisi za benki, mpaka wengine wanakopa mabenki ya nje ya nchi ambayo serikali yetu hii inakuwa ni sehemu ya wadhamini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio vigeni. Usiogope, usiogope, usiogope. Kopa kulingana na kiwango chako. Kopa kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Usije, mimi huwa sishauri sana nyumba unayoishi wewe ukawekea mkopo, hapana. Jitafute, yani sio kwamba ukurupuke kwenda kukopa. Jitafute, ujiwekee mazingira ambayo yako ndani ya uwezo wako, mazingira ambayo yatakupa stress. Pata washauri wazuri, usiwe mbumbumbu, usiwe bahili. Zungumza na watu ambao wanafahamu hivi vitu, zungumza katika mazingira ya kushauriwa, shaurika. Na unaposhauriwa, chukua ule ushauri ufanyie kazi, usikatae. Ingiza, fanyia implementation katika mazingira yako, katika biashara yako, uimplement kile kitu, uone kinafanya kazi. Kama kinafanya kazi, kichukue, kopa, kuza jambo lako. Wewe ni MC. Kuna baadhi vitu una mic, yani kuna vitu unaweza kaongeza ukawa na muziki wako, unaweza kaongeza vile vitu vingi vingi ambavyo ulikuwa unavikodi ukawa navyo. Kila kitu ambacho kinahitaji mzunguko, chochote ambacho yani ni kinaingiza income, unaweza kukikopea. Unaweza kukikopea. Kwa hiyo utengeneze mazingira ambayo wewe mwenyewe unaweza kukopa kulingana na status yako, uaminifu wako, lakini vile vile unaweza ukakopeshwa kulingana na dhamana ulizonazo, unaweza ukakopeshwa kulingana na network ulionayo, kwa sababu namna za kukopa ni nyingi, lakini usitarajie kwamba utakuwa ukue kulingana na mazingira ulionayo hayo peke yake. Hapana, wakati mwingine ni vigumu sana kuendelea bila kukopa. Mimi nashauri watu kukopa, acha woga, kopa, lakini pata ushauri kwanza. Leo nilikuwa na hayo machache, tukutane tena wakati mwingine. Kama huja subscribe katika account hii, hii ni UremboCorner, tunaongelea mambo mbalimbali.
Ya kijamii, ya kibiashara hasa. Na kuomba usubscribe ili ninapoleta kitu kingine tuwe pamoja, tusaidiane katika kufungua ubongo pale ambako mwenzako anawaza zaidi hapo, na wewe anakuongezea, unachukua ili na ili na ili, unaunganisha, kinakuwa kitu kimoja, unakuwa mtu mmoja ambaye ameimarika zaidi zaidi zaidi. Kumbuka maisha hayana mwenyewe. Naitwa Wilson, hii ni UremboCorner™. Asante, asante, asante sana.